Yao. Wanataka cheni yao. Wapi? Wapi?
My chain, my chain.
Dawa. Dawa haitakiwi kulia tena. Dawa haitakiwi kukumbuka yaliyopita. Naomba ukae vizuri. Sababu na mengi sana ya kuongea. Kaa vizuri. Kwa nini unakaa unamlilia dadako? Na wakati unajua yuko kifungoni. Atamaliza atarudi. Kwa nini unahuzunika sasa? Walifanya makosa na babako na ndio maana wanaitumikia adhabu. Kuanzia sasa naomba uondoe huzuni. Umenielewa mwanangu? Kuanzia sasa naomba uondoe huzuni. Yaani naomba uwe na furaha. Ni babako. Baada ya muda mfupi nitaondoka. Nitakuachia kila kitu katika himaya hii. Unasemaje mwanangu?
Baba, wewe pia unaniacha. Nabaki na nani mimi?
Dawa.
Nabaki na nani baba?
Dawa. Sawa. Nitakupa nguvu zaidi, kuna kitu nitakupa kikubwa kuliko hata alichokuwa nacho dadao. Ndio kinaweza kikaa kama mwongozo wako.
Kweli baba.
Unanielewa? Nimeamua nikupe cheni kubwa yenye nguvu kubwa. Utaheshimika, utalinda heshima yangu katika falme hii kuliko hata ile aliyoitumia dadako na kwenda kufanya ushenzi na yule mwanadamu. Usihuzunike. Usihuzunike. Umenielewa? Okay. Mwanangu, unaiona hii? Hii cheni ina nguvu kubwa kuliko aliyoitumia dadako. Ninakuomba mwanangu, nikuvishe hii cheni, kwa sababu mimi muda si mrefu nitaondoka. Pendeza. Hii ndio itakayokufariji. Asante sana mwanangu.
Baba, furaha nilokuwa nayo sijui hata nikupe kitu gani.
Naam. Utadumisha heshima katika falme hii, hata katika kule na kwenda, mimi nitafurahi mwanangu. Unanielewa? Asante.
Karibuni.
Za leo mama.
Salama, vipi hali?
Safi tu, kwema.
Kwema za huko? Haya, sawa, karibuni.
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi hali?
Safi tu kwema.
Kwema tu, karibuni.
Ah, mama samahani, nilitoka hapa kwa kina Winnie hapa. Nilikuwa nashinda na Winnie hapo mama yake Winnie. Sasa nashangaa nimefika hapa, yani nimekuta nyumba imepoa sana hivi, yani sijui watakuwa wametoka.
Hapa wamehama siku nyingi, tuna nyumba wameuza hapa.
Itakuwa amehamia wapi labda mama?
Hata sikuelewi baba walipohamia kwa kweli.
Kwa hiyo huna hata mawasiliano na labda na hivi namba za simu.
Hata namba za simu pia hao. Sikuwa tunawasiliana nao hapa kwa kweli.
Labda mama nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi na Winnie Ni marafiki. Umeona?
Ndio.
Na mimi sio polisi, unaweza kujua polisi hivi bado tuna arrest mshatuka kamatana, umeona? Ila tulikuwa tuna mazungumzo kidogo metatu, ndio maana nataka nikutana Winnie au mamake Winnie, ila mimi sio polisi, ni mtu mzuri kabisa. Ila mimi
Kweli kweli baba, lakini hamna, hapana. Ungekuwa umekuja na nguo za polisi kweli ningekuwa naogopa. Lakini wamehama kabisa. Labda hapa ukitaka siku hizi kuna taratibu moja, mtu akija kununua nyumba wanaenda kujengewa huko, labda wao wanaasiliana kama namba wanazo.
Sasa mama labda utakuwa mkwenda wapi?
Ndio hivyo tena, sikujui tena. Unajua tena mtu hapa kaona mjini kapata hela nyingi.
Basi siku kama siku atapita Winnie, mwambie Ndimbwa anakutafuta.
Sawa sawa.
Mwambie Ndimbwa anakutafuta huyo.
Sawa mwanangu. Mimi nimekuita na mazungumzo. Naomba unisikilize kwa makini. Mwanangu, muda wangu wa kukaa katika falme hii umekwisha. Inanibidi niondoke. Na kiukweli nimekaa na wazee wenzangu. Niliona si busara kuacha ukiwa mpweke. Nikaamua nichukue maamuzi sahihi. Dawa mwanangu. Unamwona huyu kijana? Huyu anaitwa Swalehe. Na huyu ndiye nimeamua kuwa akuoe, ndio mchumba wako kuanzia sasa. Umenielewa mwanangu?
Baba, sio kama mimi sikusikii au sio kama mimi nashindwa kukujibu, ila siko tayari kuolewa na huyu mwanaume.
Dawa. Usitake kuniuzi. Mimi babako. Usitake kusema mimi siko tayari kuolewa. Ni lazima uolewe. Siwezi nikaacha hii falme ukiwa mpweke. Ndio maana nimekutafutia Swalehe. Umenielewa mwanangu? Umenielewa mwanangu?
Baba, sio kama mimi nashindwa kukuelewa. Naacha yote. Mbona mimi nakuwa nakutimizia vitu ambavyo unavyokuwa ukiniambia? Kwa nini usiniache mwenyewe nifanye maamuzi ambayo yalikuwa sahihi?
Swalehe. Huyu ndio mke wangu. Huyu ndio mchumba wangu. Umenielewa? Lazima dumisha heshima ya babako. Dawa, wewe ni mtu hatari.
Mpaka sasa hizi uko duniani. Wakati huu wakati unatakiwa uwepo kule ulipo. Lakini nashangaa unatoka zako kule unakuja tu huku duniani. Sikuelewi. Wakati huu ni muda wa wanaume na kuoana. Na maana gani?
Sikiliza Mimi siwezi kufunga ndoa na wewe. Yaani u give up kila kitu kuhusu mimi na wewe.
Unajua mimi wewe nimekabidhiwa na wazazi wako. Sawa. Na kuna vitu ambavyo unavifanya mimi nimeshavijua. Na niko na akili kubwa sana. Mimi naamini kuwa huwezi kufanikisha hivyo ambavyo unavyotaka kuvipanga wewe.
Sikia nikwambie wewe. Kama wewe ni mkubwa kuliko mimi, basi nitakupa ruksa ufanye chochote unachojisikia. Ila kama mimi ni mkubwa kuliko wewe, nitafanya kitu chochote kile ambacho ninachojisikia mimi.
Nikafungua upendo ya kweli nikakupa wewe, kumbe na tezi na msondo na kunifanya nipagawe. Kwa mapenzi kama swala na yasaka mchana night shakuteka wa uzasula, mimi napoteza wakati. Someka mtoto wa kike sisikuteke tamaa, usinifanye niwe mpweke kati we jua mama. Najua unaniona fara na kujishusha sana kwako na thamani zaidi ya hera. Sijazitaka fikra zako najuta kukupa chance kunijua sana undani nikakupenda kwa kasi.
Weli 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 wo.
Zawadi ya kudumu ni kubarikiwa. Wo wo wo.
Ah.
Sura hata mbuzi anao sisi tunatazama. Wo wo wo. Hello.
Unaona eh?
So kinyonge. Shindwa hata kula usingizi yameni pola.
Kila dude.
Oli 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 oli. Olayo. Lela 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 kitu gani? Maana kama sipo huru kwani kitu gani? Onesha pendo sio chuki. Mimi nawaza na wasamani.
Nakusikiliza mwanangu.
Ngoja kuuliza. Mbona ndoa inachelewa? Maana hata baba amesema kwamba amekamilisha kila kitu.
Swale, upo haki ulize. Ni mipango tu hapa na pale ndio naikamilisha, kwa sababu ukishaoa inabidi uhamie katika ngome, inabidi uhamie katika farume hii. Farume hii ni yako mwanangu, wala usiwe na papara. Inabidi mimi niondoke nihamie farume nyingine. Lazima uenjoy katika familia hii na mwanangu, lazima uenjoy katika farume hii. Hilo liondoe hofu mwanangu. Hii farume ni yako, siwezi kukuangusha mwanangu. Usijali, ndoa ipo. Na baada ya mwezi mmoja lazima ndoa mfunge. Umenielewa? Safi sana, nashukuru kwa kunielewa.
La, unajua upo tofauti sana na wanawake wengi. Unajua muda mfupi sana nashangaa umeniteka. Alafu siamini nilivyokukuta, unajua upo tofauti sana. Naweza nikasema wewe ndio kila kitu kwangu sasa hivi. Promise I love you so much.
Thank you.
Jisikie upo nyumbani. Kila kitu kipo sawa.
Nilikuwa na ndoto za kuwa na yeye kama hivi tukiwa kitandani.
Unajua kitu, nimeshangaa nilivyokuona, nikajua labda mwanamke mmoja mapepe mapepe hivi, lakini nilivyokuta leo, unajua mama yako anahitaji sifa sana kwa sababu amekutunza.
Nataka uniambie, huyu Rawa ameamua kutembea na mwanadamu, ina maana hakukupenda au amefanya makusudi? Naomba jibu swali.
Hapana baba, sijui mwenyewe.
Hapana. Au kuna kitu ulichomfanya Swalehe?
Hapana, sijafanya chochote baba.
Rawa,
Rawa mwanangu ananisaliti, anatembea na mwanadamu. Eh? Anataka farume yangu igeuke kuwa familia ya kishetani. Swalehe,
Baba, mimi sielewi. Kwani amebadilika hivi Lawa? Sielewi.
ina maana amelifanya makusudi, si ndio? Eh? Hanifahamu mimi ni nani babake, si ndio? Swalehe, haiwezekani farume yangu igeuke kuwa familia farume ya kishetani. Haiwezekani hata mara moja. Mwanangu Lawa bila shaka hanifahamu vizuri. Nitakachomfanyia katika maisha yake hata kisahau. Umenielewa Swalehe? Umenielewa? Rawa. Rawa! Rawa! Anataka farume yangu igeuke kuwa ya kishetani. Haiwezekani. Rawa! Haiwezekani Rawa! Hilo swala haliwezekani. Nasema haliwezekani. Rawa!
Tape. Vipi? Yaani umetoka kulala ndani, umelala sebuleni vipi?
Ah, nimechoka kulala hapa ndani mwana nje kupumzika hapa.
Ah, nilikuwa nakuulizia hamna binti yote alipita hapa?
Ah, sijamuona binti yote kupita, nipo muda mrefu tu hapa ndani.
Kweli?
Eh. Jana kisu umelala peke yako wewe?
Aya, kwani hamna mtu alipita, si ndio?
Sijamuona mtu yoyote bana.
Basi poa, mimi nipo ndani.
Ndimbwa, najua unifahamu mimi. Nimetokea kukupenda. Nimeamua kukuachia cheni yangu kama zawadi kutoka kwa mama yangu mzazi. Naomba usiivue wakati wowote. Asante.
Rawa. Rawa.
Baba,
Kwa nini umefanya kosa kubwa namna hii? Na unajua kwamba nakuheshimu sana mwanangu. Ina maana unataka mtu mmoja huyu mwanadamu asababishe niangamize dunia? Unataka niangamize wanadamu Rawa? Eh? Kwa nini umetembea na yule kijana mwanangu wakati unajua yeye ni mwanadamu tu? Kwa nini umeniuzi Rawa? Umenivunjia heshima mimi babako. Rawa.
kwani binadamu hawastahili kupendwa?
Rawa. Tangu lini tukawa na uhusiano na mwanadamu Rawa? Rawa. Sasa basi ni mtu mmoja huyu mwanadamu nitaiangamiza dunia, nitaangamiza ulimwengu wa Rawa. Na umenikosea wakati unajua wewe ni mchumba wa mtu Rawa. Kwa nini lakini mwanangu unacheka nini wakati umenikosea Rawa? Sasa basi huyu kijana mmoja, huyu mtu mmoja atasababisha niangamize dunia. Mtu mmoja atasababisha niharibu binadamu wote wasiokuwa na hatia. Umenielewa basi? Na nilichokiamua Rawa ni lazima afe.
Umenielewa? Nadhani umenielewa vizuri. Sasa basi, kinachotakiwa, inatakiwa urudi kule ukamue huyu kijana. Umenielewa? Sawa? Hii sio cheni yetu. Hii sio cheni yangu lawa. Hii sio cheni, hii ni kopi ya cheni lawa. Cheni iko wapi? Lawa, cheni iko wapi? Iko wapi cheni lawa? Hii ni kopi. Hii ni kopi lawa. Hii ni kopi lawa. Cheni iko wapi lawa? Ha. Sikiliza. Inabidi afe na cheni patikane mara moja. Umenielewa lawa?
Umechelewa baba. Umechelewa. Tena umechelewa sana. Sikiliza nikwambie. Huyu kijana huwezi kumwangamiza wewe wala mimi wala mtu yoyote yule.
Naitaka cheni. Naitaka cheni, my cheni lawa. Lawa.
Sanji.
Mimi nakusikia Ndimbwa, nadhani sikusikia, nakusikia na kuelewa vizuri.
Aule. Ujenyi mara nyingi nyinyi ndio watu nyinyi kwa nyinyi wabishi. Sasa leo nimewapa kitu kipya leo. Ukweli kwa sasa hivi siwezi kumwaza tena Winnie. Mnemela. Yaani Winnie sasa hivi mimi siwezi kumwaza hata kidogo. Sasa hivi nina mtoto mzuri, mtoto mwingine mpya na hivi karibuni mimi natangaza ndoa.
Sasa Ndimbwa, kama ushampata mwanamke design hiyo, ndugu yangu wewe umeshatoka sasa hivi uoe, utulie. Au unasemaje?
Ni kweli hilo jambo la heri sana. Na blaza, kama umeamua kufanya hivyo basi hapo safi, kwa sababu wewe sasa hivi umekuwa huwezi tena ukafanya mambo kutulinganisha na sisi.
Nasemaje? Huyu Ndimbwa huyu. Ndimbwa kuoa hawezi. Ndimbwa anamjua vizuri. Wini mwenyewe Wini tu huyu mwanamke Wini kamshindwa. Ndio atakuja kuoa tena. Mimi naamini kabisa Ndimbwa ataoa.
Hakuna, nisikize aule. Huyu Ndimbwa mimi namjua vizuri. Yaani kama akamshindwa Wini, hakuna mwanamke mwingine ambaye anaweza akawezana naye. Ni sasa tu anajaribu kukimbia kivuli chake na kukipaka rangi.
Umesikia bwana Sanji, kitu kimoja. Hayo maharage yanaporukaruka ndio kutulia kwake. Blaza kaamua kutulia, tumuombee heri kwenye hili swala ili tuungane naye pamoja. Tukaamua kutulia, acha tunyoshe tu mikono, jamaa katulia.
So kwa Ndimbwa huyu namjua mimi.
Kaamua kutulia tu, ibidi
Kwa sababu kwanza nisikilize ujue. Mwanamke ambaye anamtaka ni yule yule. Hakuna kingine. Anatuzungusha tu. Yaani wewe baba huna jipya. Mimi nakwambia Ramson hana jipya.
Wewe una akili timamu. Mimi nakwambia wewe una akili timamu. Sasa kwa sababu una akili timamu, ninachofanya mimi siku ya ndoa yangu. Huyu bwana Sanji kazi yake ndo anapekea tu chakula tu. Wanakula. Alafu kila siku nasikia yeah.
Sanji njoo tunawishe.
Alafu mwisho wa siku chakula mwenyewe anakosa. Alafu niambie kitu kimoja, katika nyinyi kundi zima hapa hawezi kufanisha na mimi kwa sababu mimi mtu unapata mimi mwanaume wake wa kwanza ndo mimi. Kwa kuwa mwanaume wake wa kwanza ndo mimi, mama yake alimwambia ukipata mwanaume wako wa kwanza umpe zawadi. Akanipa zawadi cheni hapa.
Si kitu cha kawaida tu, cheni tu.
Kikubwa sisi hatuangaliagi pesa, tunaangalia nini? Thamani ya mama mkwe. Hivi wewe mama mkwe kashakupa zawadi wewe?
Hapana.
Wewe mama mkwe kashakupa zawadi? Hapana. Wewe mama mkwe kashakupa zawadi?
Bado sijakupa zawadi mimi.
Wewe cha ubishi mama mkwe kashakupa zawadi?
Hapana.
Basi ya kundi zima mimi ndo nimegawa zawadi na mama mkwe wangu, maana yake mimi sasa hivi nipo katika ndoa ninavyokuambia.
Yaani kama utakuoa, si ndio? Basi mimi niko pamoja na wewe rafiki yangu.
Wewe Rama, wewe kama unamsikiliza Ndimbwa nakuelewa.
Au sio bwana?
Ndimbwa kuzunguka mbuyu sio kazi. Kazi ni kukumbatia mbuyu. Wewe usituzungushe zungushe kama mkanda. Utaona mwisho wako mwenyewe.
Kubwa subirini siku ya harusi yangu, Ndimbwa anachukua jiko pale, umenisoma, afu mwanangu Tina Tina ametulia.
Ngoja unakuwa nyumbani.
Sio Ndimbwa nimkuta. Ndimbwa huwezi kukutana naye pale. Ndimbwa na mambo mengi. Unajua kukicha. Kila mtu anapilika zake. Kwani hauna namba yake ya simu?
Sasa nilikuwa na maagizo fulani hivi nikugee. Umfikishie Ndimbwa.
Maagizo tu mbona yatafika mani, hamna noma.
Iko hivi. Mwambie Ndimbwa kuwa sina matatizo naye. Na wala sitaki matatizo na yeye. Ila ninachotaka ni cheni yangu. Arudishie cheni yangu.
Kumbe tatizo cheni tu. Kama kumwazima ni atakurudishia tu mbona. Ndimbwa mbona ana noma.
Na sio ile cheni ambayo anaivaa Ndimbwa sio kama ya mwanamke kama yeye anavyofikiria. Ile cheni ya kwangu mimi hapa ambayo nimemgea mwanamke kama zawadi, kama mke wangu ambaye nampenda ya ndoa. Lakini cheni nachukua Ndimbwa amevaa, sio amegewa na yule mwanamke. Wewe mwambie kwamba nataka cheni yangu.
Basi poa, mimi nikutana naye nitamwambia. Kumbe swala lenyewe hilo tu. Ndimbwa ana noma mani, fresh tu.
Basi mwanangu.
Poa, haina noma.
Natamani sana hata sisi tungekuwa kama wenzetu majini. Maana wenzetu majini wana uwezo wa kujigeuza mchana hata usiku, kuwa wasichana au kuwa mwanaume. Lakini sio sisi tunafanya shughuli zetu usiku mtupu, hatuna hata uhuru. Nataka na sisi tuwe na uhuru wa kufanya iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, tunajishebedua tunavyotaka, yani tunafanya mambo yetu, yani tunafanya yani huru.
Hata mimi natamani. Kwani wao wawezi wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Tatizo dogo sana hili. Kuna kitu kidogo tu ambacho tukikipata mambo yote yanakuwa sawa.
Ni kitu gani?
Sawa. Tunatakiwa tumpate mtoto mdogo ambaye kigoli hajawahi kuingiliana na mwanamume hata siku hii moja. Alafu tumpate mwanamume ambaye anayetembea na jini, aliyelala na jini. Alafu cha tatu tupate cheni ile kubwa wanaovaa majini wakubwa. Tukishaipata ile basi mambo yote yatakwisha.
Tutaipataje hiyo cheni?
Tatizo dogo sana. Iko siku nitawaambia.
Ukafungishwa ndoa.
Acha. Sasa issue kubwa nini sasa? Yule demu sio wangu. Demu ya mshikaji. Kama mimi na Haule hivi, umeona? Bwana? Sasa Haule katoka na demu ujue nini geto. Akasema tuweze tumpeleke kwao. Kwenda kwao nini? Wazazi wake wapo. Ikabidi mimi anisakizie kwamba mimi niende. Ile kumpeleka demu baba, nimekuta wazee wako pale. Maoa ya chamkeka. Kama unampenda huyu demu yani leo hapa hapa tunafungisha ndoa. Mimi nikashangaa. Demu sio wangu inakuwaje yani? Baba.
Mzee. Kwa hiyo ikabidi uoe.
Yani ile ubaa hivi yani nafikiria. Kudadeki kitu mkeka. Nikajiuliza inakuwaje fungate? Fungate inakuwaje? Alafu demu sio wangu.
Na sawa kwa mchizi. Iko kipengele.
Ilikuwa balaa nisiulize. So poa. Ah, Haule.
Dati. Sanji. Mambo zenu.
Fresh.
Kuna shida na Ndimbwa, nitampata wapi?
Baba, mikola yote hiyo kumbe una shida na ndimu.
Juma mbona hajafika?
Hajafika leo.
Sasa Ndimbwa bado yupo. Nataka mfikishie ujumbe kwamba achane kabisa na mke wangu. Nataka niwaambie kitu kimoja kwamba ile cheni ambayo anaivaa yeye Ndimbwa sio cheni ya mwanamke kama alivyomwambia. Cheni ni ya kwangu mimi ambaye nimemgea yule mwanamke kama zawadi ya ndoa yetu. Lakini yeye mwanamke amevunja masharti na amemgea Ndimbwa. Kitu kinaniuma sana.
Pole sana.
Sasa basi mwambieni Ndimbwa kwamba asiwe tena na mawasiliano na yule mwanamke.
Asije kufanya kitu kibaya sana. Kwa sababu najua ndugu zangu, mnajua uchungu wa kupenda. Na yule mimi ni mwanamke wangu kabisa wa ndoa. Na nimkabidhi ile cheni. Yeye akamgee Ndimbwa. Na ajui hata ile cheni ina thamani ya kiasi gani. Sasa basi, ile cheni uje umwambie. Mwambie kama aachane kabisa na mke wangu. Na arudishe ile cheni.
Sanchi. Amtufahamu vipi?
Mimi nikajua mwanao.
Sasa mimi nitakuwa na mwanangu yule pale.
Mimi nikakataja majina fulani, afu ile afu yule atakuwa askari.
Isitoshe yule anaweza kaa usalama. Kwa sababu mara nyingi usalama lazima wa warefu kama vile.
Inawezekana.
Na kuhusu sijui swala la Ndimbwa, hii inaweza ikawageresha sijui mke sijui na nini. Huenda ukawa kuna tukio hapo. Usipokuwa makini itakuwa zoa zoa.
Sanchi. Sikilizeni mwambie, sawa?
Sawa.
Hapa cha msingi ni cha kufanya. Tufuateni Ndimbwa. Ili arudishe cheni ya watu. Simuona mwenye alivyoongea. Tumfuateni Ndimbwa arudishe cheni ya watu.
So unadhani anaweza karudisha? Na cheni ndo anatambia mtaani, anaweza karudisha?
Kwa alivyotuongopea atatukatalia, lakini mwenyewe tumwambie atajijua mwenyewe.
Kweli? Kama asiporudisha hiyo usalama hiyo. Na huenda ikawa sio cheni, kuna kitu ambacho afanya.
Mwenyewe keshajua hadi majina yetu.
Kijana simama.
Sawa.
Hakuna shida, shikamo yangu.
Wewe Sitabe.
Ya ndo mimi.
Wewe si mdogo wake ndio?
Ya ndo mimi.
Nimekuja nyumbani, kaka yako amekuja. Kaenda
Ndimbwa mwezi kumkuta na pilika pilika zake, si unajua?
Atarudi saa ngapi?
Ila muda si mrefu anarudi, kwa hiyo nzuri mkamsubiri kule.
si rahisi kurudi.
Sasa kwa swala la usalama. Akija mwambie tumekutana na mama watatu wana shida na wewe. Sawa?
Kwa hiyo nipende maagizo yake tu nimfikishie au?
Haina haja.
Hivi kwa nini unapenda tukutane tu njiani? Kwa sababu hata nyumbani umekuja tu mara moja. Afu ndo kuna ule tukakaa, tukaspendi, tukaongea vizuri kuliko njiani barabarani. Tatizo nini labda?
Unaloongea ni ya kweli kabisa. Na uko sahihi kuongea kwa sababu una kila kitu na una kila sifa ya kuongea chochote kile. Mimi sio kama labda nashindwa kurudi tena kwako Ndimbwa. Ila sasa hivi na mambo yangu kidogo nayatekeleza. Nikishayamaliza nitakuja. Uje. Wala usijali.
Mimi najua kuna kitu kimoja, unajua mwanaume alojipanga alafu akiwa hana mwanamke, mwanamke akija mpya lazima aogope, ajue labda kuna mtu hapa, mambo ya ugomvi ugomvi. Lakini nikwambie tu kitu kimoja, mimi naishi tu na mdogo wangu pale Tabe, umenielewa? Maanake nipo huru, hata kama Tabe hayupo au mimi sipo, namkuta Tabe basi yupo nyumbani, kuliko tunavyoongea hivi kama watoto wadogo tu.
Mbona unauliza jibu? Eh? Na unaelewa kila kitu. Kwa nini unakuwa unauliza jibu?
Ah. Kwa hiyo umesema kwamba nisiulize jibu. Kwa hiyo kumbe ndio yule bwana wako, si ndio?
Sio bwana wangu, bali ni mume wangu mtarajiwa. Aya, unataka nini?
Blaza, huyu ni mke wangu. Na nimegea cheni kama mke wangu mtarajiwa.
Cheni?
Lakini yeye ameamua kufanya kile ambacho alichoamua. Lakini kwa sasa hivi nimekuja kuchukua cheni yangu.
Lawa, kwani cheni ya kwake?
Hivyo kwa nini unashindwa mimi kunielewa? Eh? Hiyo cheni ingekuwa ya kwako, singekuwa kifuani kwako. Eh? Basi mtu ulomwona naye ndo mwenye cheni yake.
Blaza, sawa. Nimekuja kuchukua cheni yangu.
Ah, basi Lawa. Hebu wacha nikununulie tu cheni.
Nenda kamwambie kaka yako. Kwa sababu mwenyewe mwenye ile cheni amekuja leo pale. Na wote sisi tumemshuhudia. Na jinsi alivyo mimi hata simuelewi.
Na inavyoonekana kwamba yule jamaa ni usalama. Umeona bana? Na kitu ambacho mimi kinanishangaza kwa Ndimbwa, alisema ile cheni kazawadiwa na demu wake. Kumbe demu alivyomuongopea Ndimbwa akasema ile cheni kapewa na mamake mzazi. Kumbe sivyo. Ile ni cheni ambaye kazawadiwa na mume wake. Na yule jamaa inavyoonyesha ana maumivu ya mapenzi. Anasema yeye anampenda sana mke wake, na alichosisitiza zaidi kamwambia Ndimbwa akae mbali na mke wake, vinginevyo atamfanya kitu kibaya. Kwa mimi ninachokushauri, mwambie kaka yako Ndimbwa airudishe ile cheni na pia akae mbali na mke wake.
Yaani washikaji bado mna swala hayo tu rafiki zangu. Huo jamaa kwanza mnamuogopa nyinyi, mnasema sijui afisa usalama, sijui nani, sijui nani. Mbona kashanitokea na sijaogopa chochote. Ushaelewa? Kama swala lenyewe ndo hayo, ujumbe wenyewe ndo mimi nitamfikishia tu. Nitamfikishia.
Kunguru muoga huwa anaepusha balaa. Nenda kamwambie kaka yako arudishe cheni.
Kama unaona baraka unaepusha na hela kwako upone mani.
Imekuwa vizuri sana Ndimbwa kuboga. Huu mguu unaoona ulikuwa ni mguu. Nisikize kwa makini Ndimbwa. Kuna jamaa kaja maskani. Inavyosadikika mwanamke ambaye unatembea naye ni mke wake. Kibaya zaidi ambacho amekizungumzia ni kuhusu hiyo cheni.
Cheni hii.
Ehe. Anahitaji cheni yake umrudishie. Na kama usipoirudisha, kasema atakufanya kitu kibaya.
Sanji, hujaongopa. Wewe mkweli. Ninavyokuambia hapa mimi, huyo mshikaji mimi namfahamu.
Ehe.
Na huyo mwanamke alonipa cheni muda hivi punde nilikuwa naye. Tumekaa, tunapiga story wenyewe hizi na zile. Jamaa mmoja mrefu.
Ndio huyo huyo.
Yupo serious sana. Ghafla alivyokuja akamuuliza yule binti, huyu ni nani? Akaambia ni mume wangu mtarajiwa. Mwisho akaniambia, wewe kijana, kwa heshima tu naomba unigee hiyo cheni. Sasa kipindi wanagombana wenyewe kwenyewe, wameshikana, wanavutana, wanavutana. Ghafla wakapotea.
Wewe
Unaona sasa? Nilisema yule ataleta matatizo au sijasema haule?
ulisema
Sasa nisikilize. Fanya kitu hiki kimoja. Dati.
Yaani hapo mimi naona cha muhimu. Hatuwezi tukakaa na kitu ambacho kinatusumbua au kinamsumbua bro. Cha msingi na cha mfereji ni tuivue hii tuitupe.
Hii cheni basi ndio ivueni.
Hilo swala kujua tupa kule. Kitu gani vinakaa vinasumbua sumbua akili?
Yaani hili tatizo nadhani sasa hivi limeisha. Hii cheni, hii tatizo limeisha. Unasemaje au?
kweli?
Hii sio ya kukaa kabisa.
Wacha nikapumzike. Ingekuwa ile ya kwanza ilikuwa haiwezi kuvulika. Hii inavulika. Baadaye jamani.
Bana fresh.
Mimi nadhani hamna taabu. Haya. Sasa kitakachotokea we call we.
Haya. Hapa uzia umeisha.
Ehe, uzia umeisha.
Karibu Ndimbwa.
Itakuwa mimi nakaribisha sababu mimi ndo nyumbani hapa.
Sisi tumekaribia kufika kabla yako.
Hamna. Mazali sisi umetukuta tuna haki ya kukukaribisha wewe.
Bora bro ulivyokuja bwana. Maana yeye anasumbua ujue njiani wewe. Bora ulivyokuja ongee nao.
Basi fresh tuongee.
Ah ah.
Hapo hapo ujio wetu sisi tunataka cheni.
Cheni yangu mimi?
Ndio.
Basi mmechelewa, manake ile cheni nilikuwa naye lakini muda mfupi nimeitupa tu hapo barabarani.
Usitaki kututania. Na usituone sisi ni watoto wadogo kama wewe. Cheni iko ndani. Naomba ukalete cheni.
Ya hivi vipi? Cheni sikusha mimi nikaitupa tayari, mnataka nini kingine eh? Bibi.
Siongei na wewe, naongea na Ndimbwa. Naomba ukalete cheni.
Labda niwaambie kitu kimoja. Kweli mimi nilikuwa na cheni, lakini hivi punde tu maana kuna mjamaa alikuwa ananisumbua sana anataka hiyo cheni. Tumekaa na wenzangu tuka discuss basi tukaamua tuitupe ile cheni.
Usituletee masiara. Ndio cheni iko kitandani, eh?
Ya kwangu mimi?
Au unataka sisi wenyewe twende tukachukue, tukuvunjie shingo? Tunaomba katuletee cheni tuondoke.
Oh, sawa, wacha mimi nikachukue hiyo cheni.
Kachukulie kama hivyo maana ameng'ang'ania. Ah, mng'ang'anizi.
Ndimbwa. Njoo Ndimbwa. Ndimbwa, nilikwambia nini kuhusu swala la cheni?
Eh.
Nilikwambia nini kuhusu swala la cheni?
Basi.
Nilikwambia usivue na nilikwambia hii cheni usivue. Nimepewa na mamangu mzazi kama zawadi nije kumpa mwanaume ambaye ninayempenda mimi. Kwa nini umeivua? Eh? Na kizuri zaidi, kipindi ulipokuwa unaivua mimi nilikuwepo pale. Sina mengi ya kuongea. Naomba nikuvalishe hii cheni na nikishakuvalisha, maana hapo nje nasikia malumbano. Nikishakuvalisha hii cheni, waambie waivue wenyewe bila wewe kuivua cheni. Tutaonana baadaye.
Naona mmejiandaa mnataka kutoka?
Cheni si
Ni kweli sema nilikuwa nawatania tu nilikuwa ndani.
ndio leo umetuweza, lakini tarudi tena kwa mara nyingine.
Eh?